Afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe ameliweka sawa lile swala la kwamba Fiston Kalala Mayele anamfuata Profesa Nabi. Ikumbukwe mara baada ya klabu ya Young Africans kumwaga rasmi aliyekuwa kocha wao mkuu Profesa Nabi, yaliibuka maneno mbalimbali yakiwataja baadhi ya wachezaji ya kwamba nao muda si mrefu wanaenda kuiaga klabu ya Yanga. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitajwa sana ni Fiston Kalala Mayele, Jumaa Shaban, Yannick Bangala pamoja na Joyce Lomalisa. Sasa siku ya leo afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe ameamua awatoe hofu mashabiki wa klabu ya Yanga, ambapo amefafanua kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Hata Profesa Nabi alikanusha swala la kwamba anaenda Kaizer Chiefs na ataondoka na baadhi ya wachezaji wa Yanga. Nikimnukuu Profesa Nabi alieleza ya kwamba hatoweza kuchukua wachezaji ambao walikuwa akihudumu nao klabu ya Yanga, kwani kufanya hivyo itakuwa ni kama usaliti mkubwa na atakuwa moja kwa moja anahusishwa na kuiharibu klabu ya Yanga. Alisema Yanga ni nyumbani kwake, ameishi vema na familia ya Young Africans, hivyo hawezi kufanya vitendo hivyo, na endapo wachezaji wa Young Africans wataamua kuondoka, basi ni kwa mapenzi yao wenyewe na si kwa ushawishi wake yeye. Sasa kupitia vyombo vya habari, afisa habari wa klabu ya Young Africans ALLY Kamwe ameweka wazi ya kwamba katika kipindi hiki cha dirisha la usajili mambo mengi yatazushwa, mambo mengi yataibuliwa, na hivyo washabiki wa klabu ya Yanga wahakikishe kwamba wanapata habari kwenye vyombo vya kuaminika na si kwingineko. Swala la Fiston Kalala Mayele bado yupo sana, kuondoka si leo ama si kesho. Hicho ndicho ambacho afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe alichokieleza kuhusiana na sakata la Fiston Kalala Mayele. Una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.